Kwa ndugu zetu waandishi wa habari kwa kufika kwenu katika shughuli hii ya leo. Kama mnavyofahamu, nyinyi ni nguzo muhimu sana kwa benki yetu ya CRDB, lakini pia kwa CRDB Bank Foundation. Tunawashukuru sana. Naomba tuwapigie makofi. Leo tumeingia, nikisema naomba tupige makofi, tupige na energy. Tuna jambo zuri sana wiki hii. Jamani, naomba tupige makofi. Awe ni makofi ya kituristi na yanafahamu. Leo tumeingia rasmi katika ile wiki ya kuelekea kilele cha shughuli zetu, na katika wiki hii tuna matukio makubwa mawili. Tukio la kwanza ni Imbeju Sauti Moja Concert ambayo itakuwa tarehe 14 mwezi wa 8 siku ya Ijumaa, na tukio letu la pili ni CRDB Bank International Marathon, na hii itakuwa tarehe 16 siku ya Jumapili. Kwa hiyo kama wenzangu walivyotangulia kusema, hii itakuwa ni weekend kabambe kwa jiji letu la Dar es Salaam. Tutakuwa na burudani za michezo, burudani za mziki, wakati huo huo tukijenga afya zetu za mwili pamoja na afya ya akili. Sasa kwa nini tuko hapa leo? Kwa nini tumeomba wote muwepo leo? Sisi benki ya CRDB tuna operate kwa proper governance, kwamba ni lazima tuwe transparent na tuweze kuwataarifu wa Tanzania pamoja na wale wabia wetu tunaofanya nao kazi mwendelezo wa kile tunachokifanya. Kwa leo tuko hapa moja kwa ajili ya kutoa taarifa ya maandalizi ya shughuli zetu hizi mbili. Mbili, kutangaza rasmi zawadi za washindi wa CRDB Bank International Marathon. Tatu, kuendelea kuwakaribisha Watanzania na hasa wana Dar es Salaam kuweza kushiriki kwa wingi. Hili ni jambo linafanyika katika jiji letu la Dar es Salaam. Hili ni jambo letu wana Dar es Salaam, tujitokeze kwa wingi ili tuweze kuwapokea wageni. Na ya mwisho ni kutoa shukrani za dhati kwa bia wetu wote, wengine tuko nao hapa mbele, lakini pia bia wetu mkuu ambaye ni Sanlam Alliance, wote ambao wameweza kuwezesha jambo hili kubwa liweze kufanyika na kufanikiwa sana. Kwa hiyo ningependa kuanza kwa kuwajulisha kuhusu shughuli yetu ya tarehe 14 Agosti ambayo ndio siku ambayo tutaanza na Imbeju Sauti Moja Concert. Shughuli hizi zote zitafanyika katika viwanja vya Posta pale Kijitonyama. Kwa waandishi wa habari ambao mmewahi kupita viwanja hivi vya Posta, mkienda sasa hivi mtapasahau. Tumepatengeneza, tumepafanya pamekuwa na mandhari nzuri, mandhari ya kisasa, tumewekeza kisawasawa. Tunawashukuru wenzetu wa TTCL pamoja na Chuo Kikuu cha Dar es Salaam kwa kutupa ruksa ya kukifanya kiwanja hiki sasa kiwe ni kiwanja cha kisasa na kinachoweza kutumika katika shughuli mbalimbali, hata shughuli za kimataifa. Kwa hiyo mtakaoenda pale mtaona uwekezaji mkubwa ambao tayari umeshafanyika, ili siku hiyo wateja wetu ambao wanakuja kwa shughuli hizi mbili waweze kupata unforgettable experience, yani waweze kuenjoy, waweze kuweka kumbukumbu, lakini pia wawe katika mazingira ambayo ni salama kabisa na mandhari nzuri. Kwa hiyo hilo moja tumelifanya na tumewekeza sana sana sana. Mkipata nafasi ya kupita pale, basi mtaweza kupaona jinsi ambavyo tumewekeza. Jambo la pili ambalo napenda kulizungumzia kuhusu Imbeju Sauti Moja Concert, kwa furaha kubwa napenda kuambia kwamba msanii wetu mkubwa ambaye anatoka Marekani atafika Tanzania tarehe 12 alfajiri. Tarehe 12 alfajiri atafika Tanzania, na nyinyi wote mnakaribishwa kuungana na sisi kwenda kumpokea katika kiwanja chetu cha ndege pale Terminal 3. Kwa hiyo karibuni sana. Ujio wake unaonyesha kwamba sasa mambo yameiva. Na hivi ninavyoongea amesogea, yuko karibu karibu.
Kwa sababu alikuwa anataka a break. Unajua kutoka Marekani ni masaa mengi sana, aweze kupunguza pia jet lag. Kwa hiyo yuko karibu, na hiyo inatupa furaha kwamba mambo yetu yameiva. Wakati wa mapokezi yake tutaanza na zile surprises. Kwa hiyo siku tunampokea tunaanza na surprise moja, yaani yeye si tumeshamtangaza, tunamjua anakuja, lakini tutakuja na surprise nyingine. Kwa tunaandaa kabisa psychologically kwamba mambo ya CRDB na CRDB Bank Foundation sio ya kawaida kawaida, mjiandae vizuri. Lakini pia wasanii BNXN kutoka Nigeria, Kabza De Small kutoka Afrika Kusini, wao wataingia nchini Tanzania tarehe 13. Wakati wao wanafika, sisi na yule msanii wetu wa kimataifa moja tutapata nafasi ya kutembelea CCBRT tarehe 13, tutapata nafasi ya kutembelea JKCI tarehe hiyo hiyo 13, na jioni msanii wetu atakutana na vijana wabunifu na kula nao chakula cha jioni ili aweze kujua kinachofanyika, kwa nini amekuja, na aliomba sana aweze kutembelea maeneo haya. Deep down yeye pia ni mtu wa kutoa misaada na ni mtu mwenye huruma sana, kwa akasema naweza kuja nikaperform, lakini wale ambao nakuja kwa ajili yao na kugusa maisha yao ni vizuri na wenyewe nikaonana nao. Kwa hiyo na hiyo tutakuwa nayo, tutapanga vizuri ili kuhakikisha pia kwamba tunafanya haya yote na tunampa nafasi pia ya kupumzika. Kwa hiyo tutakuwa tumefanya vizuri. Sasa kama mnavyofahamu, katika hii shughuli ya Imbeju Sauti Moja Concert tulikuwa tunauza meza na tulikuwa na tiketi mbalimbali. Tulikuwa tunauza meza za milioni 20 kwa ajili ya watu 20 na package zake za vinywaji zitakuja kutolewa hapa. Tulikuwa tunauza meza za milioni 10 kwa ajili ya watu 15 na meza za milioni 5 kwa ajili ya watu 10. VVIP 130,000, lakini pia kwa zile za kawaida ni shilingi 50,000. Naomba nitangaze leo kwa shukrani kubwa kwa Watanzania kwamba meza za milioni 20 ni closed. Watanzania wamezinunua zote. Kwa hiyo meza zote 40 ambazo zilikuwa zimetengwa kwa ajili ya watu wenye uwezo wa kulipa milioni 20 sasa hivi zimefungwa. Wakati nakuja hapa nimekaa ima naongea, uliona watu walikuwa wanakuja kuninongoneza, walikuwa wananiambia hata za milioni 10 zinaelekea mwishoni mwishoni. Kwa hiyo nichukue nafasi hii kuwashukuru sana sana Watanzania, na naomba niwashukuru wa Kenya, wamekuwa ndugu zetu wa karibu, wametupa na binti yao, na wao wameongoza kununua kwenye meza za milioni 20. Kwa hiyo sijui kama wanakuja kulipiza, lakini tunawashukuru kwa kuja kwao. Tunawashukuru ndugu zetu kutoka Rwanda na kutoka DRC ambao na wao wamenunua meza hizi za aina mbalimbali. Hii inaonyesha umoja wetu wa Afrika Mashariki hauko tu katika level za viongozi au level za siasa, lakini uko katika undugu wetu, nao wamekuja kwa wingi hapa kwetu. Kwa hiyo tunashukuru sana kwamba meza za milioni 20 ni sold out. Tujipigie makofi mengi sana. Lakini kwa zile nafasi ambazo zimebaki hasa za VIP na zile za kawaida, na wasisitiza Watanzania waingie kwenye sautimoja.imbeju.co.tz kwa ajili ya kuweza kununua tiketi zao. Tiketi hizi tutauza mpaka siku ya mwisho pale getini, lakini zile sio zile za meza. Tutauza hizi tiketi za kawaida za VIP na zile za nomo mpaka siku ya mwisho. Tutakuwa na mawakala wetu wa CRDB ambao watakuwepo pale kwa ajili ya kufanya malipo. Kwa hiyo tunaendelea kuwakaribisha, karibuni, karibuni sana.
Maandalizi ya pili ambayo nitazungumzia na kutoa status yake ni ya CRDB Bank International Marathon. Ninaomba nianze kwa kuwashukuru sana wenzetu wa CRDB Bank Congo, DRC Congo, kwa kufanya mbio hizi kule Congo. Congo zamani walikuwa hawafanyagi hizi mbio, walikuja kushangaa. Okay? Wakasema unakimbia alafu unalipwa, unapewa zawadi. Wakawa wanashangaa sana bana Kongo. Kwa hiyo baada ya kufanya zile za mwanzo, sasa hivi na wao wamekuwa wataalamu, wamejitokeza kwa wingi. Kwa hiyo namshukuru sana mkurugenzi wetu mtendaji aliyeko DRC Congo, Jessica Nyachiro, kwa kazi kubwa aliyofanya yeye na timu yake kwa kushirikiana na hii kamati kuu ambayo inaongozwa na Emmanuel Kiondo. Tunawashukuru sana. Lakini Jumapili jana wenzetu pia wa Burundi wamefanya mbio zao kule Burundi ambazo na zenyewe zilikuwa na bashasha kubwa. Actually, kwa mara ya kwanza katika maisha yangu nimeona First Lady akikimbia kilomita 5 akiwatoa jasho wakimbiaji wengine. Tunaomba tumpigie makofi sana Mheshimiwa mke wa Rais wa Burundi kwa ule mfano aliotupa. Sasa nikaanza kuwaza mtume balaa. Dar es Salaam kilomita 5 shughuli. Na kulikuwa kuna milima, by the way, mkipata nafasi muangalie, inaonyesha culture ya kwao, ya fitness, ya health. Mama amekimbia. Na naomba naruhusiwa kumshangenya mheshimiwa mbunge, alimtoa jasho Mheshimiwa Sanga, na yeye ndio kiongozi wa michezo bungeni. Mama alimwacha nyuma. Kwa hiyo tunampongeza sana mheshimiwa kwa kutuonyesha mfano wa kujenga afya zetu. Lakini pili, vile vile nimpongeze sana mkurugenzi mtendaji wa CRDB Burundi Fredrick Siwale kwa kulisimamia zoezi hili akishirikiana na kamati yetu. Sasa imekuja zamu yetu sisi huku Dar es Salaam, ambayo ndiyo kilele cha mbio hizi za CRDB Bank International Marathon. Tulifanya route test ya kilomita 5, kilomita 10, kilomita 21.1 na kilomita 42.2 kwa wakimbiaji na watembeaji, lakini pia kilomita 65 kwa wale wa baiskeli. Kote kumekaguliwa, kumeidhinishwa na kuthibitishwa na kampuni za kimataifa zinazosimamia viwango vya marathon. Tunawashukuru The World Athlete kwa kutupa support kubwa, kwa sababu mnafahamu tumehama kule tulikokuwa, tumehamia kwingine. Kwa hiyo imebidi waje tena watusaidie kuzipima na kutukabidhi hizi barabara mpya kwa ajili sisi kumiti vile viwango vya kimataifa. Hii ni kwa nini? Ni kwa sababu pia tuna wakimbiaji wengi wa kimataifa ambao watakuwepo pamoja na wale wakimbiaji wetu wa kimataifa wa hapa Tanzania. Kwa tutaomba watu wote waweze kufika kuanzia saa 11 asubuhi mpaka 11:30 ili tuanze na zoezi la kufanya mazoezi kuchangamsha mwili. Ni vizuri kabla hujakimbia upashe mwili moto. Kuna wengine wakikimbia njiani wanapata injury, wanapata muscles, wanapata nini, kwa sababu anafika amechelewa na kuta wenzie wameanza, anaanza kukimbia. Kwa hiyo ni nzuri ukauandaa mwili na ukaweza kushiriki nasi mazoezi ya asubuhi, lakini na entertainment nzima ambayo itakuwepo asubuhi. Mwaka huu pia kama ilivyo mwaka mwingine tutakuwa na mambo mbalimbali pale uwanjani, kwa sababu hii ni kama a huge big sports festival ambayo tunaifanya. Kwa hiyo tumeandaa mazingira mazuri kwa wewe kuja na familia nzima. Kuna maeneo ya watoto ambayo yako sponsored na Junior Jumbo. Of course umeona kolegi wetu wanasema watatupa experience mbalimbali za drinks na kila kitu. Vodacom nafikiri mnajua event zao wanavyoifanya. Nilikuwa nategemea alipokuja hapa yeye ndio angepasha pasha, na yeye ni wa marketing, simsemei sana, lakini labda anataka atupe surprises kwa sababu wamesema wamejipanga kisawasawa. Na kwa kuwa safari hii tunapita pale mbele kwao pale, wamesema tutakushangaza. Kwa hiyo sasa na wenyewe ni wenyeji wetu kwa sababu wako huko. TBL mnawajua wakiwa mtaani. Okay? Kuna amsha amsha.
Kwa hiyo wale ambao watakuwa wamekosa ile burudani ya tarehe 14, tarehe 16 pia kutakuwa na mtiti wake ukiongozwa na TBL pamoja na suppliers wengine ambao tutawatambua baadaye. Tumehakikisha kwamba usalama uko vizuri sana. Kwa hiyo tunashirikiana na jeshi la polisi kuhakikisha usalama barabarani na usalama katika shughuli zote hizi mbili ni mkubwa na ni wa hali ya juu, ili watu waje waenjoy na warudi nyumbani salama. Pia tutakuwa na Gadawed pamoja na Suma JKT katika kuhakikisha usalama katika maeneo yote watu wanaokimbia, lakini katika maeneo yote ya shughuli hizi. Pia nafurahi kuwaambia kwamba usajili kwa CRDB Bank International Marathon umefikia asilimia 89 ya lengo letu. Kama ilivyo kwa Imbeju Sauti Moja Concert ambapo meza zile zote za milioni 20 ni close, ni sold out, lakini pia kwetu katika CRDB Bank International Marathon kilomita 21.1 ni sold out. Okay. Kwa hiyo tunawashukuru sana sana Watanzania, tunawashukuru kwa kuendelea kuzifanya mbio hizi kuwa ndio mbio kubwa kabisa katika Jamhuri yetu ya Muungano wa Tanzania. Tunajivunia sana na tunawashukuru sana Watanzania kwa kweli kwa kutubeba. Sasa niwape taarifa nzuri ambayo pia ni sehemu ya sababu tuliokuja leo. Tumetenga zawadi za zaidi ya shilingi milioni 120 zikijumlisha fedha taslimu, lakini pia tutakuwa na zawadi nyingine ambazo watazionyesha hapa na nyinyi nitawaonyesha. Lakini hakuna mbio yoyote Tanzania ambayo imewahi kutenga milioni 120 kwa ajili ya mbio kama hizi. Watu wetu wa ufundi, the technical team, wanaanza kutoa hizi zawadi. Naomba tuziangalie na tuweze kuziona.